Yes, Mwana Steam TV, mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kutaradadi katika Premier League ya NBC ya Tanzania Bara, ambapo tunaona mechi ya 200 toka ligi iweze kuanza ya NBC Premier League ya msimu huu 23-24 zimetimia hapo jana baada ya mechi ya mwisho kabisa kupigwa kati ya Tanzania Prison dhidi ya Coastal Union na kumalizika kwa sare ya bila kufungana. Na sasa wachezaji pamoja na makocha, joto limekuwa kubwa zaidi, namna gani wanaweza wakapata nafasi ya kushiriki kimataifa kuwakilisha nchi, lakini pia wengine kushuka daraja ama kuweza kucheza playoff. Hiyo ndo hali ambayo iliyopo katika NBC Premier League msimu huu. Hapa ni Steam TV na mimi ni Steven Mapunda katika uchambuzi wa mechi kadhaa za ligi kuu NBC Premier League hapa Tanzania Bara. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Katika meza ya uchambuzi siku hii ya leo ndani ya studio za Steam TV tunaye Munili Duma ambaye tutakuwa tunapita naye hatua kwa hatua kwenda kuangaza nini ambacho kimeweza kutokea. Kubwa zaidi tunakwenda kuiangaza mechi iliyomalizika hivi punde baina ya Simba dhidi ya Tabora United na Simba kuweza kupata ushindi wa magoli 2-0. Je, lile goli au si goli? Hiyo ndio imekuwa mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, goli ambalo waliweza kulipata Tabora United, lakini mwamuzi hakuweza kuandika goli na hatimaye kwenda kusababisha goli upande wa pili. Kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu utata wa goli hilo, pia tutakwenda kuangaza ndani ya Steam TV. Munili Duma, niambie ndugu yangu, naona kile ambacho unakisema na kinaweza kutokea na kile ambacho unakitazamia na ndicho ambacho wadau wa soka mbalimbali tunawasikia na wenyewe pia wanapita katika njia zile zile.
Naam baba. Salama kabisa.
Kwa mfano tulizungumzia kuhusiana na weredi pamoja na umahiri aliokuwa nao Juma Mgunda, na nimeona baadhi ya wachambuzi wakongwe kabisa, lakini pia media kubwa kabisa pia na zenyewe zikiwa zinahanikiza kuwa Juma Mgunda anastahili kuweza kupewa heshima yake na kuweza kuaminiwa ndani ya kikosi cha Simba ili kuweza kuendeleza kile ambacho kizuri Simba anakitaraji.
Naam. Naam, naam. Kizuri ni kwamba unapofanya kitu kizuri na watu wanapenda unachokifanya ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sio kila kitu unachokifanya kila mmoja anaweza akakipenda. Naam.
Na Mgunda yupo miongoni mwa watu ambao wanafanya vitu vizuri ndani ya Simba Sports Club.
Ndio maana napenda. Ahmed Ally anakwambia siku hizi tunashinda, tutachagua mwenyewe tushinde idadi ya magoli mangapi, lakini sasa hivi wakienda uwanjani Simba wao ni ushindi. Nafikiri ni kwa sababu ya Juma Mgunda ambavyo ametengeneza kikosi kwa siku za hivi karibuni, ambapo toka amepewa kikosi kaongoza timu kwenye mechi tatu kafunga goli 6. Ni wastani mzuri, wastani wa magoli 2 kila mechi.
Kwa kila mechi, yes.
Nafikiri ametengeneza kitu kizuri sana ndani ya timu.
Na katika mechi hizo zote ameruhusu magoli 2 pekee.
Mechi ya kwanza tu ambayo ile nafikiri hakupata muda zaidi na timu kwa sababu wakati anakwenda kucheza na Namungo timu ilikuwa imetoka Zanzibar. Kwa hiyo yeye moja kwa moja aliungana na timu kwenda Ruangwa. Kwa hiyo hakupata muda wa kukaa vizuri na timu. Nafikiri baada ya kukaa na timu kwa muda ametengeneza timu ambayo inacheza kwa uelewano mzuri sana. Lakini mimi binafsi ni mmoja wa watu ambao simwamini sana Kennedy Juma. Anakuwa anafanya makosa yale yale mara kwa mara, hata jana karudia tena kwenye kosa lile lile ambalo kama Tabora angekuwa kwenye umakini na maana wangepata goli, lakini nafikiri yeye anaona zaidi kwenye mazoezi. Lakini mimi binafsi bado namlilia sana Hussein Kazi. Kama Enoch Inonga Baka anakosekana kwenye kikosi, namuhitaji, naona sana Hussein Kazi akiwa kwenye ubora mkubwa zaidi ya Kennedy Juma, akitumika kama namba 4 ya.
Akitumika kama namba 4. Inaleta maana kubwa zaidi.
Na Hussein Kazi ni beki ambaye anatumika, ni beki ambaye bado anahitaji mafanikio. Namna ambavyo alikuwa akicheza Geita Gold kabla hajaja Simba, alikuwa anacheza kwa uelewano mkubwa sana na beki mwenzie pale Geita Gold. Nafikiri kuna kitu ambacho yuko nacho ambacho anaweza akakiongeza ndani ya beki ya Simba.
Kabisa kabisa, hivi ndivyo Munili Duma anavyohanikiza kwa kusema kuwa Mgunda anastahili hizo sifa anazopewa, lakini pia Hussein Kazi bado analia na kipaji cha bwana mdogo huyu kuweza kupewa nafasi vya kutosha kabisa na kuweza kuaminiwa ndani ya kikosi cha Simba ili kuweza kuleta ule weredi ndani ya ukuta wa Simba Sports Club. Lakini hebu tuiangaze hii mechi iliyomalizika kati ya Simba na Tabora United. Kitaalamu tunaweza tukaona katika maeneo yapi na yapi?
Kama kuna kipindi ambacho unaweza ukaingia kusajili mchezaji ukajua ni mchezaji bora, basi ni kipindi ambacho kimefika sasa kwenye ligi. Namna ambavyo kila mchezaji anavyojitoa, kwa sababu ukiangalia Tabora jinsi walivyocheza, walicheza kwa nidhamu kubwa kweli kweli. Naona namna gani ambavyo timu zinazopambania kutoshuka daraja, Tabora walicheza kwa nidhamu kweli kweli. Hata ukiangalia magoli ambayo yamefungwa, goli la kwanza ni mpira ambao wa kutenga, imepigwa kona, wameshindwa kufanya marking ya kueleweka, amepiga Kanuti free header peke yake kabisa, kapiga header nzuri kafunga. Goli la pili namna ambavyo limepatikana, wao walikuwa wanaamini mpira aliopiga Najim Musa ni goli, lakini mwamuzi hakuweza kuona kama ni goli. Umakini na ukomavu wa Lakreb nafikiri uliweza kuamua lile goli la pili. Kama Lakreb asingekuwa na ukomavu wa kuanzisha mpira kwa haraka kumrushia Israel Mwenda, nafikiri goli la pili lisingepatikana. The way ambavyo Tabora walicheza kwa nidhamu sana siku ya
Umakini na umahiri wa Ayub Lakred umeweza kupelekea kuweza kuzalisha goli la pili, lakini pia hili linakuwa somo kwa wachezaji wa Tanzania, lakini pia wa ligi ya ndani ya Tanzania bara kwamba wakati mwingine katika mpira unatakiwa usikie filimbi ya mwamuzi ndipo uweze kufanya maamuzi, lakini pasipo hapo basi unakuwa katika mchezo, yaani mchezo unakuwa unaendelea, game inakuwa on. Kwa hiyo unatakiwa uwe aware katika mchezo, lakini naona ile delaying ya Najim Musa, watu kuangalia lile goli sio goli, ikapelekea kuweza kudelay kwenye kufanya marking na hatimaye wanakwenda kuadhibiwa. Hii pia iwe fundisho hata wanapoelekea katika mechi za kimataifa, basi wanatakiwa wasikie filimbi ya mwamuzi ndipo waweze kudelay kwenye kufanya marking. Kinyume na hapo, game on.
jana. Alichokifanya Ayub Lakred ni kitu ambacho tunalilia wageni wakija wafanye kitu tofauti na ambacho wachezaji wetu hapa nyumbani wanakifanya. Ile inaonesha namna gani mchezaji anayetoka kwenye mataifa yaliyoendelea kisoka anakuwa na vitu vya tofauti vya kufundisha kwa watu ambao wanawakuta kwenye ligi husika. Kama angekuwa mfano hata angekuwa Ali Salim, sidhani kama angekuwa na haraka ya kuanzisha lile tukio. Kama hata Aishi Manula mwenyewe tunaona muda mwingi huwa anadaka mpira, lakini kunakuwa kuna nafasi ya kufanya counter attack, lakini amekuwa mzito kuanzisha mashambulizi. Nafikiri kuna kitu ambacho magolikipa wanatakiwa wajifunze kwa Ayub Lakred, kile alichokifanya. Alifanya kwa ukomavu wa hali ya juu, umaridadi wa hali ya juu, na namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyokuwa wamejipanga. Ukiangalia mpira kamrushia Israel Mwenda, akampasia Mzamiru Yassin. Toka Juma Mgunda karejea, Mzamiru Yassin kaanza kurejea yule ukunda ambao amekuwa akitumika mara kwa mara.
Imani imekuwa kubwa zaidi.
Imani imekuwa kubwa kwake kwa sababu mechi mbili, mechi tatu ambazo kacheza chini ya Mgunda akatoa assist mbili. Nafikiri kuna kitu ambacho Mzamiru yuko nacho anajengwa na Mgunda. Kwa hiyo nafikiri Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene huyu, kuna kitu ambacho anakitengeneza ndani ya Simba. Lakini binafsi kama uongozi utakuwa unalia na uongozi wa klabu ya Simba, kama utakuwa unaona nafikiri wana haja ya kufanya usajili wa kueleweka, waongeze technical bench ya kutosha, wampe mwongozo Juma Mgunda. Nafikiri kuna kitu ambacho anaweza akakifanya ndani ya Simba. Hiki ni kitu ambacho nakiona namna ambavyo anatengeneza timu, namna ambavyo amekuwa na imani ya vijana. Amenikumbusha wakati yupo Lechantre, wakati kwenye benchi kuna Joseph Owino na kuna Erasto Nyoni anakwenda kucheza mechi ngumu dhidi ya Azam. Azam ambayo ilikuwa ngumu kweli kweli, aliamua kwenda na Yusuf Mlipili. Mechi ya kwanza bado kijana ametoka Toto Africa huyu Yusuf Mlipili, wakati ule alikuwa ametoka, akamwamini kwenye mechi ile nafikiri, na ndo beki ambayo ilikuwa ilienda kumpa ubingwa, mechi ya ubingwa wa kwanza wa msimu wa 18 19, 17 18. Alienda na Yusuf Mlipili pamoja na Erasto Edward Nyoni, wakati Edward Nyoni katoka Azam. Nafikiri kuna haja ya kuendelea kuamini vijana kama ambavyo Juma Mgunda anafanya. Ukiangalia Edwin Barua kabadilika toka amefika Mgunda.
Ukiangalia Chasambi anapata muda wa kucheza, unamuona hata Duchu naye anapata muda wa kucheza. Kwa hiyo nafikiri Juma Mgunda apewe maua yake, namna ambavyo anatengeneza vijana, anavyowaamini, anawajaza confidence. Kwa hiyo nafikiri ufike wakati wa uongozi wa Simba kumwamini Juma Mgunda, kumpa silaha za kutosha, kumpa benchi lililokamilika ambalo kwa sababu wakati Chika anaondoka kaondoka na wasaidizi wake wawili, na maana kuna nafasi ya ufundi pale imepungua. Kwa hiyo nafikiri kuna haja kama Juma Mgunda ataongezewa wachezaji wazuri kama ambavyo tetesi zinasema. Juzi nimepita kwenye peji ya Enoch Inonga Baka anasema sisubiri wakati ufike ndo niseme karibu nyumbani, mimi nakukaribisha hata kama wakati haujafika, alafu kaweka hashtag ya Mayele. Nafikiri binafsi Mayele naona kama ananukia ndani ya Simba. Na
Hivi ndivyo ambavyo zinakuja habari za kuweza kusisimua kweli kweli kwa upande wa Simba Sports Club, wakisikia habari za Fiston Kalala Mayele kuweza kuingia katika viunga vya Msimbazi na kuwa ni story nzuri kabisa ya kuweza kusikia katika masikio yao, lakini pia kuweza kutamani iweze kutokea kweli. Na Fiston Kalala Mayele bila shaka ameonyesha shauku kubwa ya kuja katika ardhi ya Tanzania, lakini pia anatamani kwenda kuanzisha ufalme wake mpya kabisa ndani ya viunga vya Msimbazi. Hivi ndivyo ambavyo tukiwa tunahadikiza kuelekea katika mabadiliko, lakini pia katika kuhakikisha Simba inakwenda katika hatua ya kimataifa zaidi, kwenda kushiriki mataifa zaidi baada ya kuweza kuitetea nafasi yake vyema kabisa ya pili katika msimamo wa ligi. Na vipi kuhusiana na msimamo wa ligi sasa hivi ukiangalia, Azam ameweza kushinda mbele ya Mtibwa Sugar, lakini pia tunamuona pia Simba anashinda mbele ya Tabora. Nafasi ya pili imekuwa na ushindani mkubwa sana. Kipi ambacho unaweza ukakiona?
Azam ana pointi 57 akiwa na michezo 26, 25 kumradhi. Simba na alama 53 akiwa na michezo 24. Kwa hiyo kipolo Simba akishinda atakuwa anafikisha alama 56. Na mechi ijayo ni dhidi ya wao kwa wao wanakutana hawa. Ukitaka kuangalia namna ambavyo Azam wako wanacheza kwa siku za hivi karibuni, nafikiri Azam ana nafasi zaidi kubwa zaidi ya kuwa nafasi ya pili, lakini Simba ili awe nafasi ya pili inabidi amfunge Azam atakapokutana siku ya tarehe 9.
Sasa hivi Azam anamzidi Simba mchezo mmoja.
Anamzidi mchezo mmoja, Simba akishinda mchezo mmoja alama inakuwa ni tofauti ya alama moja, Azam anakuwa juu.
Inakuwa alama moja.
Ina maana ili Simba ashike nafasi ya pili anapaswa kushinda mechi zake zote zilizosalia ikiwepo dhidi ya Azam.
Salia ya Azam. Okay.
Na
Ya, hivyo ndivyo ambavyo ilivyo katika msimamo wa nafasi ya pili kwa Simba na Azam. Mtanange wao inategemeana na Simba aweze kushinda viporo vyake, lakini pia na mechi inayomkabili dhidi ya Mtibwa ya Azam kumlazi aweze kushinda ili iweze kumpelekea kushika nafasi ya pili kiuhakika kabisa kabisa. Na pia nimekuwa nikipokea maoni mengi pamoja na maswali mengi sana kuhusiana na lile goli ambalo limefungwa baina ya Tabora dhidi ya Simba Sports Club na refari kutoweza kuweka kuwa goli. Naulizwa sana kwamba kama wana Steam TV tunaonaje, lile lilikuwa goli ama lilikuwa si goli? Nikasema basi hapa nitamtupia hili swali mchambuzi nguli kabisa wa Steam TV, Bwana Munili Duma. Ulionaje wewe kwa macho yako?
kwangu mimi ni goli halali ambalo lilipatikana upande wa Tabora. Namna ambavyo Najimu Musa alivyopiga ule mpira, umepiga kwenye mwamba juu kadunda ndani ya goli. Nafikiri mtu pekee wa ile kufanya maamuzi sahihi wa lile tukio, hatuwezi kumlaumu ule refari wakati yule mwanadada. Nafikiri line 2 alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuamua ile tukio. Nafikiri kama alichelewa kufika mstari wa mwisho, kwa sababu ili uone kwa umakini lile tukio unapaswa ufike mstari wa mwisho wa uwanja. Kama alichelewa kufika, na maana ilikuwa kilikuwa ni ngumu kuona. Mwamuzi wakati alikuwa mbali sana. Ukitaka kuangalia hata Najimu Musa wakati anapiga ule mpira alikuwa nje ya 18. Kwa hiyo ni ngumu kwa mwamuzi wakati kuona lile tukio, hasa ukiangalia namna hata ulivyorudi uwanjani Ayub Laklebu kaanzisha mpira haraka. Kwa hiyo ilichukua ngumu sana mwamuzi kusubiri maamuzi ya pembeni kuonesha kwamba ile ni goli au si goli, lakini uhalisia lile lilikuwa ni goli halali kabisa, hakuna pingamizi yoyote, lakini kwa sababu halijatengwa kati hatuwezi kusema goli, lakini uhalisia na mpira ulivuka mstari ni goli halali ambalo walistahili kupata Tabora United, na kama lile goli lingekuwa ni goli halali, nafikiri mechi huenda ingeisha kwa sare.
Ya, hivi ndivyo mtazamo wa Munili Duma, mchambuzi mkongwe kabisa mwandamizi ndani ya Steam TV. Mtazamo wake anasema kwamba lile lilikuwa ni goli halali kabisa, lakini kilichokuwa kimeumiza zaidi ni kutokana na teknolojia ya VAR. Tanzania hatuna VAR wala hatuna ya goal line hatuna.
Teknolojia ya goal line.
Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu referee moja kwa moja kutokana na umbali aliopo nao yeye na tukio, lakini mtu ambaye hakuweza kuona kwa ukaribu zaidi ni line 2 ambaye kama angekuwa katika mstari wa mwisho basi angeweza kung'amua kwamba lile ni goli ama si goli. Kwa tunarudi pale pale, makosa ya kibinadamu yanaigharimu Tabora United.
Kwenye ligi yetu kiukweli makosa ya kibinadamu yamekuwa mengi kweli kweli. Kwa hiyo kuna muda tutasema tu ni makosa ya binadamu sawa, lakini kuna muda tupunguze makosa ya binadamu kwa sababu alama ambazo wako nazo Tabora hujui nini kingetokea kama lile lingekuwa goli. Ina maana wakati ule Tabora wangepata nguvu, huenda angeongeza hata goli la pili, wangekuwa na wangejikwamua kutoka kwenye alama 23 ambazo wako nazo, wangefikisha alama 26. Hata kama wangepata sare, na maana wangekuwa na alama 24. Kwa hiyo nafikiri kuna muda na ufike kupunguza matukio ya makosa ya kibinadamu, tuende kwenye uhalisia zaidi, kwa sababu timu zinawekeza sana kwenye mechi za ligi, wachezaji wanapambana haswa kweli kweli. Ukitaka kuangalia Tabora jinsi walivyocheza siku ya jana, unaona namna ambavyo timu ina rhythm ya kutosha. Na jana tulichobahatika kuangalia siku za mwishoni hizi, tutabahatika kuona mipira ikichezwa kweli kweli, namna ambavyo timu zimekuwa zikipambana. Tabora mwalimu wao huyu Masudi Jumaa Ilambo na alipita pale Simba, namna ambavyo alikuwa akicheza akifundisha pale Simba, tuliona ni mtu wa kucheza kufundisha mpira wa uwazi, mpira wa kutembea.
Masud Juma.
Kwa hiyo hata namna ambavyo amekuwa akifundisha Tabora akafundisha hivyo. Kwa hiyo jana siku za hivi karibuni tulishuhudia mechi ya wazi kati ya Yanga na Mashujaa, tumekwenda kushuhudia mechi ya wazi sana kati ya Tabora na Simba. Jana mechi ya Mtibwa na Azam pia vile vile ilikuwa mechi ya wazi. Nafikiri siku za hivi karibuni tutashuhudia mechi nzuri sana, hasa ukiangalia timu zinavyopambana. Kwa hiyo na wachezaji ni kipindi cha kuweka soko lao mezani, hasa kwa jana jinsi ambavyo nimemuona Najib Musa ana kila sifa ya kucheza kwenye timu yoyote kwenye hii ligi, hasa kwenye ligi yetu ya NBC. Najib Musa ana sifa zote za kiungo namba 8 anazotakiwa kuwa nazo. Ana spidi, anajua kutunza mali, anajua kutembeza mpira, wapi apeleke mpira kwenye maeneo, anajua sehemu ya kupiga. Nafikiri kwangu mimi kama itatokea Tabora United watashuka daraja au watakwenda kwenye playoff, mtu wa kwanza kumpoteza wao atakuwa Najib Musa. Kiungo fundi kweli kweli huyu bwana mdogo, nafikiri ni hazina kubwa kwenye taifa.
Hivi ndivyo Munili Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa Tabora United wameweza kucheza katika viwango vikubwa kwelikweli, lakini hii si kwa Tabora tu peke yake, ni kwa timu angalau nyingi, hususan zile ambazo zipo katika danger zone ya kushuka daraja ama kuweza kucheza playoff. Wamekuwa wamecheza kwa intensity ya hali ya juu, lakini pia wanaonyesha viwango vya hali ya juu. Bila shaka hii ni sehemu ya kuweza kujiuza hata kwenda katika timu zingine ambazo huenda zikasalia ligi kuu au zipo katika maeneo mazuri zaidi katika msimamo wa ligi kuu NBC. Na pia akaanikiza kwa kusema kuwa endapo Tabora ikishuka daraja, basi Najim Musa ni ngumu sana kuweza kubaki championship, bali atarudi NBC Premier League ambapo bila shaka anaweza kukibonda katika timu yoyote ile. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda katika uchambuzi wa Steam TV hapa hapa, na kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.